Kulia geuka. To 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 Joseph. To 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 Pinda kulia. To to Joseph. To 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 to.
Umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu EUNICE ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, sikia, twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika na kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane. Mungu aikamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tuendelee na ratiba ya
Wa uhamiaji marehemu EUNICE Michael Kawanga. Kuzaliwa. Mrakibu wa uhamiaji marehemu EUNICE Michael Kawanga ni mzaliwa wa kwanza wa familia ya mzee Michael Kawanga. Alizaliwa tarehe 9 Septemba 1977 katika wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Mrakibu wa uhamiaji marehemu EUNICE Kawanga alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Ligula, Mtwara mwaka 1985 hadi mwaka 1991. Kwa upande wa elimu ya sekondari, marehemu EUNICE Kawanga alisoma katika shule ya sekondari Tabora Girls mwaka 1992 hadi mwaka 1995 na shule ya sekondari Mawenzi mwaka 1996 mpaka mwaka 1998 iliyopo mkoa wa Kilimanjaro. Mwaka 2000 hadi mwaka 2003 alipata shahada ya kwanza ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2011 hadi mwaka 2013 marehemu alipata shahada ya uzamili ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2015 marehemu alifanya mtihani wa uwakili na kufaulu na kuapishwa na Mahakama Kuu kuwa wakili wa kujitegemea. Ajira. Marehemu aliajiriwa rasmi katika Jeshi la Uhamiaji mnamo Aprili 15, 2006 akiwa na cheo cha afisa uhamiaji daraja la 3 katika ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam kitengo cha sheria. Vyeo. Tarehe 15 mwezi wa 4 2006 marehemu aliajiriwa kwa cheo cha afisa uhamiaji daraja la 3. Tarehe 24 mwezi wa 11 2009 alibadilishwa kada na kuwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji. Tarehe 29 mwezi wa 5 2014 alipanda cheo na kuwa mkaguzi wa uhamiaji. Na tarehe 1 mwezi wa 8 2019 marehemu alipandishwa cheo na kuwa mrakibu wa uhamiaji. Vituo alivyofanya kazi. Kwanza, marehemu alifanya kazi ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2006 katika kitengo cha sheria. Mwaka huo huo 2006 marehemu alipata uhamisho kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam kwenda ofisi ya uhamiaji makao makuu ya Dar es Salaam katika kitengo cha sheria. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 2017 marehemu alihamishwa kutoka kitengo cha sheria kwenda division ya passport na uraia makao makuu ya idara. Na mnamo tarehe 5 mwezi wa 2 2018 marehemu alihamishwa kutoka ofisi ya uhamiaji makao makuu Dar es Salaam kwenda ofisi ya uhamiaji mkoa wa Iringa hadi mauti ilipomfika. Familia. Marehemu ameacha watoto wawili, Karen na Charity. Kufariki. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022 marehemu EUNICE Kawanga alitekeleza majukumu yake ya kiofisi katika kituo chake cha kazi kama kawaida na kufanikiwa kurudi nyumbani akiwa salama mpaka wakati wa kwenda kulala. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, marehemu hakufanikiwa kuamka tena. Marehemu alifanya kazi kwa bidii na maarifa bila kujali mazingira ya kazi kwa kipindi chote cha ajira yake, na kwa wakati wote alionyesha ushirikiano kwa watumishi wenzake. Marehemu amefariki katika kipindi ambacho idara ya uhamiaji bado inamuhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Mwisho, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji anatoa pole sana kwa familia ya marehemu, watoto wake, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na watumishi wenzake Na wengine wote ambao wameguswa na msiba huu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Afande Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, napenda kutoa pole kwa familia ya Mzee Michael Kawanga kwa kuondokewa na binti yao wa kwanza mpendwa Eunice Michael Kawanga, ambaye na sisi tulimpenda. Tulikuwa naye hapa Iringa kwa muda wote wa miaka hii tangu 2018. Basi Mungu ameona ni vema akapumzishe. Sisi hatuna la kusema kwa mapenzi ya Mungu. Kama padri alivyosema pale kanisani na wanakwaya walivyoimba, tutafute ufalme wa Mungu. Tukiondoka mahali hapa duniani tujue tunataka kwenda wapi. Tuna tumaini letu kubwa kwa Yesu Kristo na Mungu wetu kwa sisi wa Kristo, kama Yesu alivyoambia Martha na Mariamu kwamba yeye ndiyo ufufuo na uzima, yeye amwaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Basi tutafute kwa nguvu ufalme wa Mungu. Sawa sana neno la Mungu mahali fulani nasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaoteka. Basi tujitathmini sisi tuliobakia hapa, Eunice amelala, tuliobaki tumuombe Mungu na tuishi kwa mapenzi ya Mungu ili na sisi siku moja tupate kufika kwake mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Nasema asante sana na Mungu awabariki sana kwa sababu shughuli zao kwa kweli zinajulikana katika jamii yote popote pale tunapoishi. Kwa hiyo tunaomba sana waendelee na moyo huo. Salamu zetu za pili zinaenda kwa jeshi la uhamiaji kama inavyojieleza au tunavyoona hapa kwa kazi walioifanya, kwa kweli tunawashukuru sana. Tunaweza kusema kwamba hii kazi ni kama wameibeba wao. Tunawashukuru sana sana sana. Ila sasa hatuna kipimo cha shukrani zetu, lakini wapokee kwamba tunasema asanteni sana kwa kazi tulizofanya. Asanteni sana. Nambari tatu, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa uongozi wa kijiji na serikali na wananchi wa pale kijijini tulipotoka kwenye msiba ule. Nao tunasema asanteni sana kwa ushirikiano. Kwa hiyo tunajua katika wito wenu ni kwamba mmeishi vizuri na familia ya Mzee Kawanga, ndio sababu ya kufanikisha hii shughuli yote. Asanteni sana. Namba 4, tunapongeza viongozi wa dini katika parokia ya Mkwawa. Nambari 7, tunapenda kuwashukuru ndugu jamaa ambao wameshiriki katika msiba kwa namna moja au nyingine. Tunatambua uwepo wenu na mchango wenu.
Kamati ya ulinzi.
Ulichoumbiwa umekifanya, wajibu umetimiza, tungetamani uendele. Mungu kakupenda zaidi, majonzi umetuachia. Watanzania tunalia, wakubwa kwa wadogo wanalia. Mpendwa, nenda salama.
Mungu amekutumia kufanya mengi mazuri kwa wengi, hey, ila au
Asafu mbili and clear jump.
Tukio linalofuata sasa ni tukio la kutoa salamu ya kijeshi kwa marehemu.
Tukio hili linaambatana na kupiga silaha kwa risasi baridi. Risasi hizi hazina pressure au wajawazito. Tunawashauri wasogee pembeni kidogo, au wanaweza wakakaa chini, na wakikaa chini tunaomba wasizibe masikio. Tukio hili halitakiwi kurekodiwa isipokuwa kwa wale wenye vibali na ruhusa ya kufanya hivyo. Tunakumbusha maafisa na askari wote walio kwenye uniform, kumbuka kupiga saluti mara paredi inapotoa salamu ya mwisho kwa marehemu. Tunaomba utulivu.
Parade! Yes! Up! Up! Gana, wake up! Kwa safu mbili. Kulia na kushoto, geuka. Mwendo haraka. Uso kushoto. Tembea. Ta, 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 ta. Shosho. Pinda huyo. Ta, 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 ta. Shosho. Ta, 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 ta. Dai! Limo. Parade! Mbele kwa mstari. Kushoto, geuka. Mstari wa nyuma peke yenu. Hatua moja nyuma, rudi. Hatua moja nyuma, rudi. Yep. Parade! Salamu ya mbele. Heshima top.
Salamu ya mwisho mbele. Heshima tu. Lord, again, wake up. Parade. Teremsha sup. Slide. Parade tupige sasa tuone. Kwa heshima ya marehemu. Sala juu, wake up. Sasa tuone, pick. Sasa tuone, pick. Wake up. Parade. Kwa safu mbele. Parade kushoto, geuka. Mwendo haraka. Pinda.
Okay, basi baada ya tukio hilo kutoka jeshi la uhamiaji.